Mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Umoja TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo na endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ambayo inatokea hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zikitokea. Sasa sakata la korosho bado linaendelea, na baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba licha ya serikali ya Tanzania kutoa fedha kwa ajili ya kuwalipa wakulima wa korosho, lakini kuna baadhi ya wakulima pia bado wanaidai serikali. Kwa namna gani? Na kwa kulizungumza hilo, tumemtafuta waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, na kwanza nimeanza kumuuliza kuna ukweli, na kama ukweli hupo ni kwa nini jambo hili limetokea? Yaani serikali imetoa fedha na wakulima bado hawajapata. Mimi naitwa Sao Gordon, karibu sana ufuatilie mazungumzo yetu haya mpaka pale ambapo nitakwambia bye bye.
Katika kikao cha mwisho tulichokaa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kila mkuu wa mkoa alitoa figa ya fedha alizokuwa anadaiwa na wakulima. Kwa hiyo katika kikao kile, kwa sababu kila mkuu wa mkoa, wakuu wa mikoa wote wanne, wa Mtwara, wa Lindi, wa Ruvuma, wa Pwani walikuwepo, walizosema wanadaiwa ndio fedha ambazo tuliamua kuzijumlisha na kuzitoa. Kwa hiyo tukishatoa hizo fedha, kwa kuwa walituambia hizi ndio zinadaiwa kwenye mikoa yao, imani yetu ni kwamba baada ya kutolewa hizo fedha wakulima wote wanatakiwa wawe wamelipwa. Kwa tunatakiwa tuwe tumemaliza. Sasa kama kuna watu hawajalipwa, watakuwa hawajalipwa, ni wajibu wa mkuu wa mkoa husika atuambie hizo fedha ambazo alizisema yeye, kwa nini hazikutosha kulipa hayo madeni? Maanake hayo madeni alitupa yeye mwenyewe. Kama kuna hoja kwamba hizi fedha hazijafika mpaka sasa hivi, watuambie hivyo. Lakini kama fedha zile ambazo walizisema zimefika, kwa nini sasa malipo yote wale wote wanaodaiwa kwa nini wasilipwe? Hiyo ndio hoja ambayo mimi nimemwomba mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo anipe taarifa sasa wamelipaje mkoa kwa mkoa, ili nijue ile figa ambayo walikuwa wamesema imeisha, na kama watu hawajaisha tuweze kufanya uchunguzi na kuangalia kwa nini wakulima wote hawajalipwa.
Kwa tafsiri hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kwamba serikali ilitoa fedha zote ambazo wakulima walikuwa wanadai.
Yes, kwa rekodi za wakuu wa mikoa. Sijui kama unanipata.
Ndio.
Kuna rekodi za vyama vya ushirika na benki ya kilimo. Siku ile kwenye kikao, benki ya kilimo na vyama vya ushirika walionyesha kwamba bilioni 54.2 ndio zilikuwa bado zinadaiwa na wakulima. Lakini benki ya wakuu wa mikoa walipopata nafasi ya kusema, kila mkuu wa mkoa alisema kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinadaiwa katika mkoa wake. Kwa hiyo sisi kama kikao tulichukua, umeelewa?
Ndio.
Tulichukua maagizo yale, yani maombi yale yaliyoletwa na wakuu wa mikoa, ndiyo tukayafanyia kazi. Kwa hiyo fedha zikatolewa kufuatana na maombi hayo ya wakuu wa mikoa ambao ndio tunaamini walikuwa na takwimu sahihi. Ndio maana tulipojumlisha tukakuta tunahitaji bilioni 40, tukatoa bilioni 40. Sasa inapotokea wanasema tena hazijatosha, hilo sisi linatupa kwa nini hazijatosha? Sisi tulikuwa na figa ya bilioni 54. Lakini wakuu wa mikoa wakatuhakikishia kwamba mimi nadaiwa 18, mwingine akasema 18, mwingine akasema 6, mwingine akasema milioni 600. Kwa tukajumlisha zile hela ambazo tulizitoa. Kwa sasa kwa nini tena waendelee watu kudaiwa?
Ndio.
Nani watu waendelee kudai?
Baada ya kupata ripoti ya Benki ya Kilimo na kubaini kwamba fedha iliyotajwa na wakuu wa mikoa ilikuwa tofauti na ile ambayo wakulima wanadai, ni hatua gani ambazo serikali itazichukua?
Hatua ya kwanza ambayo tumeifanya sisi kama Wizara ya Kilimo, kitu cha kwanza Kwanza kuna baadhi ya maeneo nilipata fununu kwamba watu waliolipwa sio wale watu ambao walikuwa wanaidai serikali. Kwa mfano kuna chama kimoja pale Kibiti, eneo la Mkuranga huko nani Kibiti kule, imeonekana kuna ubadhirifu karibu wa milioni 200 hivi, wamelipwa watu ambao sio sahihi.
Ndio.
Sasa sina uhakika sana. Kwa hiyo tulichokifanya tukasema kwamba kunaweza kukawa na maeneo mengine watu wakawa wamelipwa ambao sio wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nikaunda tume ya kwenda kuthibitisha, ya kwenda kuchunguza namna zoezi zima lilivyoendeshwa, watu walivyolipwa, korosho zilizokusanywa, watu wamelipwaje, nani, kila kitu, na kuona kama je, watu wote wamelipwa au hawajalipwa, na kama kuna watu hawajalipwa, kwa nini hawajalipwa, na ni nani amesababisha watu wengine wasilipwe. Basi sasa ile tume itatuletea hiyo taarifa, na hiyo ndio tutaifanyia kazi na kufanya maamuzi sahihi.
Okay. Wewe ni waziri mwenye dhamana ya kilimo, wakulima ambao hawajalipwa na wanadai serikali, unawaambia nini kupitia Umoja TV?
Mimi nilielekeza kwamba wakulima wote ambao bado wanaidai serikali, ambao wanaamini kwamba wana vielelezo sahihi, nilisema wapeleke kwenye vyama vya ushirika au kwenye kamati za ulinzi, kwenye kamati za ulinzi na usalama za wilaya, ili waseme jamani, pamoja na kwamba mnadai kwamba mmemaliza kulipa, mimi bado nadai kupitia chama hiki na hiki, na vielelezo vyangu ni hivi. Wakipeleka hizo taarifa zitatusaidia sana katika kwanza kuharakisha uchunguzi, lakini pia kufanya kwamba tuweze kuchukua hatua zinazostahili kwa wakati na kwa haraka zaidi. Nakushukuru sana.
Asante. Huyo ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, kama ambavyo amezungumza nasi mubashara kabisa kwa njia ya mtandao, tukizungumzia sakata la wakulima kutolipwa fedha ya madai yao ya korosho licha ya kwamba serikali ilitoa fedha hizo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.